Wewe uliona Yesu akimwaga mafuta. Kataa. Kataa. Believe in the blood of Jesus Christ alone. Kataa. Sikuona Yesu akisema, hebu nilete mafuta niombe niweke juu ya watu. Who is your marking scheme? The message ambayo tunamwaga hapa ni believe in the blood of Jesus Christ is enough. Kataa hizo mafuta. Anointing oil haina kazi kwa maisha yetu. Anointing oil is nothing. The blood of Jesus Christ imetosha. Ita jina la Yesu Kristo imetosha. Wachana na chumvi, wachana na maji, wachana na hizo vitu. It is time to follow Christ. And mimi sikuona Yesu akimwaga mafuta kwa watu. Sikuona. God, Jesus was just transferring us to Christ. Kataa hizo. Let's believe in the blood of Jesus Christ. Wacha tuamke na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaweza Jehova, unajibu. Tumekuja mbele yako Jehova siku ya leo. Tumekuja tukitangaza damu ya Yesu Kristo. Tumekuja tukitangaza jina la Yesu Kristo. Baba, kubali tusivae ngozi ya kondoo. Na ndani yetu Baba tukae kama mnyama ambaye ninasumbua watu kwa kanisa. Kama Jehova wamekuwa wakifanya Yesu Kristo. Baba, may you put our foundation remain in the blood of Jesus Christ. May our hope be in the blood of Jesus Christ. Baba, kwa hii madhabahu, Baba, ondoa mipango zote za anointing oil. I don't trust in the material people are using. We believe, Jehovah God, you are our marking scheme. Na Yesu Kristo, ukisimama na sisi, Baba, najua mambo yote itakuwa sawa. Naomba Yesu Kristo, in the book of Revelation, Baba chapter 3, umesema ya kwamba you will anoint our eyes. Oh Jehovah God, may you do it because you will use the Holy Spirit to anoint us, oh Jehovah God. No, tumekataa the anointing oil anymore. We will not use it now because the blood of Jesus Christ has taken place, has replaced it now, and we believe, Jehovah God, mambo yote itakuwa sawa. Baba, may you wash, naomba uoshe mikono yetu, uoshe miguu yetu, uoshe moyo wetu, na uoshe Jehova kinywa chetu, na chochote ambaye inatoka kwa kinywa chetu, Baba, ikuwe kitu ambao umeguza. Kuna siku Yesu Kristo uliguza mdomo wa Daniel in the book of Daniel chapter 10. Jehova, uliguza mdomo ya Danieli na dhambi zake zote Baba ulimsamehe. Uliguza mdomo wa Isaya, oh Jehovah God, na dhambi zake zote ulimsamehe. Naomba Jehova Jireh, naomba uguze kila mmoja wetu kwa hii kanisa. Naomba uguze watoto wetu, naomba uguze wazee wetu, naomba uguze madhabahu yetu, naomba uguze mtumishi wako. Oh my Father, my God, Baba tena Jehova, na hata watu ambao waliongea vibaya wakiachilia laana, wamesema uongo, Yesu naomba waone mkono wako ikitenda miujiza kwa hii madhabahu. Yesu tena Jehova God. Baba tena Yesu Kristo. Baba tena siku ya leo. On this Sunday, Jehovah God, may you make things change. May you make things change. Baba tena Jehovah God, nguvu zote na mipango zote kutoka kwa ulimwengu wa giza, Baba ifike mwisho. Kama kuna ajali ambayo ilikuwa mbele yetu kwa hii kanisa, Baba ondoa in Jesus name. Baba, kama kuna aibu ambayo Jehova imekuwa mbele yetu, Baba ondoa in Jesus name. Kama kuna uchi yetu inaonekana nje, kama kuna tabia inaonyesha uchi yetu, Baba ondoa. Yesu ondoa. Baba ondoa. Naomba utuoshe leo with the blood of Jesus Christ. Baba, kama kuna tabia imeonyesha watu we don't worship the true God, Baba naomba utupe nguo. Ulituambia Jehovah God, tununue nguo kwako na tununue Jehovah God dhahabu. Baba, tunainua through prayer, Jehovah God. May you award us with them, Jehovah Jireh. Baba, kuna watu Hata kulipa nyumba hawajalipa, Jehova God, ya last month, hii month pia imefika hawajapata pesa. Baba, in the name of Jesus Christ, Baba, funga madhabahu, na jioni ikifika, hata kama mtu wako kwa hii kanisa, hata kama ako nje ya kanisa na ameshindwa, Jehova God, Baba, kupata pesa ya watoto kwenda shule, ninakuja hiyo mlango, ninaondoa hiyo mlango ya chuma ambayo imefunga pesa zake. Baba, hiyo ukuta ambayo imekataa hawezi pata pesa, in the name of Jesus Christ, Baba vunja, Baba vunja, Jehova God.
Vunja,
Kuna watu hawajakuja kwa kanisa kwa sababu Jehova mambo ilikuwa imekalia vibaya, ako na watoto, hana chakula. Baba vunja hiyo mlango, Baba vunja hiyo mlango, wacha watu wajue Jehova.
vunja, vunja,
Baba, leo tumekuabudu, leo tumesimama mbele yako, na hiyo ukuta ambayo imesimama kwa milango yetu, ambayo imejengwa kwa barabara zetu, zianguke in Jesus name. Hiyo ukuta ianguke. Jehova, angusha hiyo ukuta.
angusha Jehova, angusha Jehova, angusha Jehova, angusha, angusha,
Baba, angusha hiyo ukuta. Baba, angusha hiyo ukuta, ukuta ya umaskini. Baba, angusha in Jesus name. Baba, ukuta ya laana.
angusha, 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 angusha,
Baba, angusha in Jesus name. Baba, ukuta wa giza. Baba, angusha in Jesus name. Baba, ukuta ya ukoo.
angusha, angusha,
Baba, angusha. Baba, ukuta ya waganga.
angusha Jehova,
Yesu, ukuta wa waganga.
angusha,
Jehova, waganga walikuja wakajenga ukuta, hao watoto wetu hawawezi enda shule, wagonjwa hawawezi pona. Jehova God, Baba, angusha ukuta wa waganga.
angusha,
Yesu, angusha hiyo ukuta ya waganga.
angusha,
Kila mtu angusha hiyo ukuta, ukuta ambayo iko kwenu, ukuta ambayo iko kwa familia yenu, ukuta ambayo iko kwa masomo yako, ukuta ambayo imefunga watoto wako, ukuta ambayo imeharibu vitu zako, ukuta ambayo imekutoa kwa kazi, ukuta ambayo imefanya kuna madeni.
angusha Jehova, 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 angusha my.
Angusha hiyo ukuta in Jesus name.